Idadi ndogo ya wanafunzi imesajiliwa katika baadhi ya shule zilizofunguliwa leo katika eneo la Ol Moran, kaunti ya Laikipia, baada ya kufungwa kwa wiki iliyopita kutokana na ghasia katika eneo la Laikipia. Maofisa wa polisi walipiga kambi katika shule ambazo ziliweza kufunguliwa, huku wazazi wakikosa kuwafikisha wana wao shuleni wakielezea hofu.
Ndiyo sauti inayowakaribisha shuleni wanafunzi wa shule ya msingi ya Ol Moran. Wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi darasa la 8 wakifika kwa paredi ya kwanza kabla ya kuanza masomo rasmi. Hata hivyo, leo kuna utofauti mkubwa shuleni humu, kwani kila kona kuna maafisa wa usalama. Maafisa hawa wakifika hapa kuhakikisha masomo yanaendelea bila ya kutatizwa na wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji ndani ya madarasa. Hata hivyo, ni idadi ndogo ya wanafunzi waliofika, baadhi ya afisi hapa zikisalia kufungwa. Kulingana na mwalimu mkuu James Timeka, ni wanafunzi 65 pekee waliofika shuleni leo ikilinganishwa na wanafunzi 582 wanaosomea hapa, huku mwalimu mmoja tu akiwa ndiye amefika.
Tayari niko na security wawili na mkubwa yao ameniambia watakuwa wakizunguka wakiendelea kusupervise vile mambo inaendelea.
Kwa upande wao, wasimamizi wa shule ya msingi ya Tumaini iliyoko eneo la Ngare Narok wamewahamisha wanafunzi wao hadi katika vyumba vilivyoko katika kanisa Katoliki la St Mark mjini Ol Moran, wakihofia usalama wao. Hapa ni wanafunzi 98 kati ya 300 ambao husomea shule hii waliofika shuleni.
Tumewasqueeze kwa madarasa tofauti tofauti, zile rooms ambazo tuko nazo hapa kwa parokia. For example, hii ni lower primary, kuna grade 1 and 2, so wengine wako upande huu, the others wako the other side. Mwalimu anang'ang'ana tu nao kidogo kidogo, kwa sababu even the number si ile kubwa sana.
Katika shule ya msingi ya Mirigwiti ni wanafunzi wawili tu waliofika shuleni, huku shule ya msingi ya Miharati wanafunzi wakikosa kufika. Baadhi ya wazazi waliosusia kuwapeleka wanao shuleni wanasema kuwa bado wana hofu ya kutokea kwa mashambulizi licha ya serikali kuwatuma maafisa zaidi katika eneo hilo.
Tumeambiwa turudi mashambani, manyumbani, na tuko na swali ya kwamba na tukirudi halafu tuvamiwe tena.
Mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya aliyezuru eneo hili kutathmini hali amewahimiza wazazi kurejea nyumbani kwao, akisema usalama umeimarishwa na kwamba operesheni bado inaendelea katika hifadhi ya Laikipia Nature kuwaondoa wahalifu.
Ningependa kuleta mambo ya kugawa chakula itoke town ikuje huko mashambani, kwa sababu watu wengi wanakwamilia kule mjini kule Ol Moran, kwa sababu kuna chakula kinapeanwa huko. So tunajua kwamba tukileta chakula pande hii, wazazi watakuja pande hii na watakuja na watoto.
Na sisi kama jumba la kutetea counties, their governments and their people, jumba ya Senate, tutahakikisha ya kwamba suluhu inapatikana kwa shida ambayo imetokea hapa.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.